Kumbuka, nilikuita Sizonje ili uingie ndani tu, kwa sababu kila anayeingia lazima atoke nje. Sizonje, sizo za nje. Poto hapo wewe.
Nilikuita Sizonje ili uingie ndani, kwa sababu kila anayeingia lazima atoke nje. Sizonje, sizo za nje.
Kitendawili ni kama kitendawili ni project, wala sio nyimbo, ni project. Na kama watu watakumbuka historia ya Mpoto wakati anaanza kazi zake, naomba niwakumbushe watu historia kwanza kidogo. Nafikiri tukianza kwenye historia ndio sasa huku mbele tutaanza kuelewana. Wakati tunatoa salamu zangu katika historia, wakati naanza salamu zangu, kumbuka zile zilikuwa ni salamu.
Moyo wangu umenituma barua niwaandikie wana na vijana wangu. Ikikufikia mweleze na mwenzako.
Tulikuwa tunatuma salamu, ndio maana tukasema mpendwa mjomba, kama mnakumbuka hii nyimbo, mpendwa mjomba, tumetenganishwa na ukuta, sidhani kama utatembelea tena kama msimu uliopita, japo kwa sasa utakuwa adimu, pokea salamu zangu. Ukienda msibani aliyefiwa utamjua, atakuwa amevaa tofauti na wenzake na machozi yasiyokauka. Mimi najua ni wewe mfiwa ulio na huzuni msiba wetu kuubeba, kwa sababu ala moja ikai panga mbili gimba, lisu la akili Waswahili husema ni gogo, taja magogo yote ya mbuyu sio la mvule. Hii ilikuwa ni salamu kipindi kile ambapo tunatuma salamu, lakini baada ya kuona salamu zile hazikujibiwa nikaona sasa bora nitafute nauli niende kwa mjomba. Nafikiri wengi ndio wanajua kuanzia hapo nikipata nauli. Kwa hiyo nikaanza kusema kwamba pole sana mjomba, na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji, hongera. Kile kiitikio cha globalization kimeimbwa vizuri sana, japo hakijakaririwa. Hii unaona, kwa hiyo pale nimetuma salamu kwa mjomba, nikatafuta nauli niende kwa mjomba, lakini nauli nilipokosa nikasema sasa inakuwaje, labda tumtume Adela.
Nyosha kidole. Sina maana nataka kurudisha darasani, la. Nataka nijue uwepo wako kama yu hai, ili maneno yangu nisiyatupe. Siku zote kuni ya akiba huicheka inayoungua jikoni, la moyoni huponzwa na ulimi. Asiyeona nafsi yake haoni yakionyesha.
Ndio pale sasa nikamwambia, kwa sababu mjomba wakati anaondoka aliondoka na dada ambaye ni Adela, ndio nikasema Adela upo? Nyosha kidole. Sina maana nataka kurudisha darasani, la, nataka nijue uwepo wako kama yuhai, maneno yangu nisiyatupe. Kuni akiba uicheka iliyokuwa jikoni. Kwa hiyo tukamtuma Adela, lakini Adela pia hakurudisha majibu. Ndio pale tukaja na Chocheeni Kuni, mnachotaka kitokee, kwa sababu ndio ile sasa, kama nakumbuka nikasema mjini siendi tena na safari mimi imenishinda, kwa sababu kidogo nikawa kama na hasira, kwa sababu nilikuwa sipati zile turudi nyuma kidogo. Lakini kabla ya hapo, kama mnakumbuka, kulikuwa na Waite, kulikuwa na nyimbo ya Waite pale katikati. Kwa hiyo hii ilikuwa ni safari. Sasa baada ya kuachana na mambo ya safari, ndio pale tukaanza maisha ya mhusika anayeitwa Sizonje.
Karibu nyumbani kwetu, oh, uone maajabu ya nyumba yetu.
Karibu sana Sizonje. Hii ndiyo nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi. Kwani makaburi yaliyofukuliwa lazima yazikwe upya? Nyumba hii Sizonje ina vyumba vinne. Vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango.
Sasa Sizonje hii ndio nyumba yetu, kwa sababu huyu Sizonje anaonekana ni mgeni ambaye anaingia kwenye nyumba yetu. Kwa hiyo sisi kama wenye nyumba tulikuwa sasa tunajaribu kumuonyesha kwamba nyumba yetu ikoje, wapi kuna choo, wapi kuna shimo la taka, wapi kuna sehemu ya kuchezea, vyumba gani asiingie, kipi asifanye, makaburi asifukue, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunamuelekeza muonekano wa nyumba. Baadaye ndio tukaja tukasema kitendawili, Sizonje, sizo za nje. Kwa mara ya kwanza hapa nasema Sizonje maana yake sizo za nje, sizo nje, sizo za nje. Kwa hiyo hilo ndio neno linakuja ambalo likaja kusema Sizonje na kitendawili. Kitendawili sasa maana yake ni kwamba Ni maswali mengi ambayo majibu yake yapo kwa watu, ndio maana mimi nikaita Kitendawili ambacho ikaenda ikazaa project ya uzalendo na utaifa ambao tulifanya uzinduzi wake kule Dodoma. Lengo la Kitendawili maana yake nilikuwa nataka tukae chini kama taifa, tujadili, tuongee, mzee pale kama atakuja na mzee Magufuli aje akae chini, tunywe kahawa, tubadilishane mawazo, tumwambie, atuambie. Ndio lengo la project ya Sizonje, lakini project ya Kitendawili. Lakini nyimbo inayokuja hivi sasa ndio nyimbo ambayo itaenda kujibu safari nzima ya Mpoto, kwa nini aliamua kuchagua hii kama staili yake ya mashairi ya Kiswahili kwenye mziki.
Nilikuita Sizonje ili uingie ndani, kwa sababu kila anayeingia lazima atoke nje. Sizonje, sizo za nje.
Sizonje, ay, sizonje.
Project hii inakuja ndio maana ya kuanzisha kile kijiji kule shambani kule Mkuranga. Lengo langu ni kwamba hawa watu ambao nitachukua nitaenda kukaa nao kule shambani, lengo langu ni kuwafanya tutengeneze safari ya kina Sizonje, safari ya Sizonje wa kwenda kumshauri Sizonje, kwenda kuongea na Sizonje, lakini wakiwa wanajitambua na kujijua. Ndio maana tukasema kwamba safari yangu ya kimziki ina mahusiano makubwa sana na kilimo ambacho nakifanya. Kwa sababu kule ndio watakwenda kukaa wale vijana ambao nimesema kwamba vijana kama 200 au kama 100 ambao kwa makubaliano tutaanza kuwapika na kuwatengeneza ili baadaye mimi sasa niwe mtu ambao na kuwa mzalishaji wa kuwazalisha, nionekane hata mimi nimeacha legacy kwamba Mpoto katika hii safari yake kuna kundi la watu waliwatengeneza wakamrithi na yeye akaendelea. Lengo langu ni kutaka kufanya kuwarithisha watu kitu ambacho nakifanya, kazi zinazohusisha fikra na utashi wa kutafakuri, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi kwangu huwa kina miss. Mimi kwangu kuna miss ambacho nilikuwa nimezungumza na wadau, kuna miss space. Unajua, between idea and production there is a space. Kuna space. Watu wengi wanapokuwa na wazo wanafikiria kwenda kulizalisha, lakini unapokuwa na wazo kuna nafasi katikati ya kwenda kulitafakari lile wazo. Kwa hiyo project yangu inayofanya ni ku create space ya watu kutafakari kabla ya kuproduce.
Nikaona ni kuwahi kidogo Sizonje. Mtoto anapoulizwa nani atalipa ada? Baba. Yuko wapi? Kafa. Mwalimu wa fasihi anapotoa mfano wa maiti zinazotembea, wale watoto wanalia tena. Kwa hiyo Sizo, huku nje watu wote wanalia tofauti, lakini msiba ni mmoja. Unaonaje, tuzike kwanza au tuhesabu idadi ya maiti zinazotembea?
Kiukweli mashabiki wangu nawapenda, lakini kama nilivyowaambia, ili uwe shabiki wangu na uwe mfuasi wangu ni lazima uwe una uwezo wa kufikiria, kwa sababu mwisho wa siku mnapanda gari yangu afu mnakuja, mimi naona gari yangu ina abiria wengi, afu mnafika njiani mnashuka, mnasema oh, mjomba yeye haeleweki sijui na nini. Kama unaamua kukwenda na mimi, twende. Hii safari ni ndefu. Mwisho wa siku huko ndo nitakwambia wapi nakupelekea.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.